Na mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa ambayo inatufungulia awamu hii ni kwamba mamia ya wakazi wa eneo bunge la Kabuchai walijitokeza kumpokea na kumkaribisha mwaniaji wa kiti cha ugavana wa kaunti ya Bungoma, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, wakimpa baraka za kuanza rasmi safari yake ya kuwania ugavana wa kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na kina cha taarifa hiyo.
Hali ya shangwe na furaha ilishuhudiwa wakati mgombea wa ugavana wa kaunti ya Bungoma Timothy Wanyonyi alipowasili katika eneo la Chwele Kabuchai, akipokelewa kwa bashasha kubwa licha ya notisi fupi iliyokuwa imetolewa kuhusu ziara yake.
Kwa hivyo, asante. Nataka kushukuru nyinyi kwa sababu tulipatia notice ilikuwa kidogo, lakini nimeona kwa upendo wenu mmekuja kama kumbe kumbe, mmekuja sawa sawa. Mimi nimefanyia watu wa Nairobi, lakini saa hii nataka kufanyia kazi watu wa Bungoma.
Tim Wanyonyi alieleza kuwa amerejea nyumbani ili kutafuta baraka za wananchi, akiahidi kuwahudumia kwa kujitolea na kubadilisha taswira ya kaunti ya Bungoma. Vilevile aliwapongeza wakaazi kwa kujitokeza kwa wingi kumpokea.
Toka na mzee. Mzee ukiwa na mama usitoke peke yako. Ukiwa na vijana toka na kila mtu. Ita? Ndio tufanye hii kazi ikuwe rahisi sana. Gari yetu haina reverse gear. Inaenda mbele. Na sisi tutakomboa Bungoma kwa matumaini yenu.
Viongozi mbalimbali walimsifu mwaniaji huyo kwa uamuzi wake wa kurejea nyumbani na kuonyesha nia ya kuongoza, wakimtaja kuwa na tajriba na uwezo wa kuendeleza kaunti hiyo kama alivyoonyesha alipokuwa akihudumu jijini Nairobi.
Kule Nairobi amefanya kazi. Rasilimali zake zote ziko hapo Bungoma. Ni mtu wa mipango. Mnataka tuchezee Bungoma karata? Wangapi wanasema tunasimama na Tim Wanyonyi? Nataka kushukuru Mheshimiwa Tim. Tim ni mtu wa discipline. Huyu Tim Wanyonyi. Wengi wanaenda tu kuomba kura bila mzazi kumwekelea mkono.
Kwa upande mwingine, baadhi ya viongozi walimtetea Tim Wanyonyi kwa maendeleo anayoendeleza katika eneo bunge la Westlands, wakieleza kuwa wana imani kubwa na uwezo wake wa uongozi katika kaunti ya Bungoma.
Na kwa sababu ndugu yetu Tim ameonyesha tajriba ya uongozi Nairobi, na vile amesema amekopesha watu wa Nairobi miaka 15, tunataka akuje atufanyie. Sisi tunamjua kama mtu mnyenyekevu, mtu wa kusikiza, hata piga mtu kofi wala risasi. Kwa niaba ya walimu, mimi nakutakia Mheshimiwa Tim safari njema, na tutasimama na wewe mundu kumundu, si ndio? Mbarikiwe sana, Mungu mwenyewe ameweka muhuri. Asante sana.
Nataka kusema kwamba kama walimu wa Kabuchai constituency tumesema kwamba Tim, Tim, Tim sio hata mara mbili, ni mara tatu. Wewe kama katiba itabatilishwa utaenda kama gavana kama mara tatu.
Wakazi wa eneo hilo pia wameahidi kumpa uungwaji mkono, wakisema ni kiongozi mwenye dira na udhabiti katika uongozi wake.
Sisi tuliamua wakati tulikuwa kule Eninga kwamba Mheshimiwa Tim tutatembea na wewe. Na ndio naona katika hii hali yote wafanyabiashara sekta zote wako hapa kwa sababu wanakupenda, na tunajua hata Chwele tunakutamani, na tutakuwa na siku nyingine tutakukaribisha kwa soko ya Chwele, na najua with the team soko na wafanyabiashara tuko salama. Asanteni.
Mwaniaji huyo aliandamana na viongozi kadhaa wakiwemo mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi, mbunge wa Sirisia John Waluke, pamoja na baadhi ya wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Bungoma akiwemo Eric Wekesa wa Chwele Kabuchai. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.